Ni siku nyingine mwanamichezo mwenzetu, tunakukaribisha na kukualika kwenye viunga hivi vya Data Sports. Karibu na karibia sana, tupige story. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Florence Renatus Ngosha. Uko vizuri kaka?
Mungu anabariki ndugu yangu.
Mbona na kama vile hata sauti yenyewe haitoki? Yaani niko vizuri, niko vizuri.
Ah, na hapana, kuna kitu kilikuwa kimekaa eh?
Unaumwa umwa nini kaka? Unaumwa umwa bado? Maana mimi najua afya yako sasa hivi iko.
Ah, kupona nishakwambia ni process. Yaani kama ilivyokuwa kuumwa ni.
Okay.
Unajua kuumwa unaweza ukaumwa tu ghafla tu hivi umeumwa. Ila kupona inaweza ka process. Yaani kupona sio swala la kuamka niko vizuri, hamna gogonjwa hivi.
Ni process.
Process kidogo, yani kwamba leo nitakuwa sawa, kesho nitakuwa sawa, nitakuwa sawa.
Okay.
At the end of the day sasa mwili wangu wote au ile tunasema afya yangu yote nzuri na itakaa sawa sasa.
Bana, sawa. Wakati tunaendelea hapa kujua hali ya Florence Renatus kwa sababu alikuwa anaumwa, wacha pia tukupatie wewe taarifa njema kutokea Yasi bwana. Yasi wana luta nzuri bora bomba na za kisasa, zinapatikana kwa bei nafuu mno, na luta za Yasi ukinunua hautapata shida ya kuteseka kutokana na internet, kwa sababu luta za Yasi zina kasi zaidi na miongoni mwa ruta ambazo zinafanya vizuri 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 sana. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, tembelea makao makuu ya Data Sports ama utupigie simu kupitia nambari ambayo unapata ukiwa hapo chini, kwa sababu Data Sports ndio official agent wa Yas kwenye kuuza luta zao zenye kasi zaidi. Luta za Yas bwana zina ofa kemkem ikiwemo ya kutumia mwezi mmoja bure, alafu unatumia mwezi wa pili, ukishamaliza mwezi wa pili ndio ulipie. Yani Data Sports bwana, tunakuletea vitu vizuri kutokea Yas. Florence Renatus, taarifa ni za mzee wetu Mangungu. Wanachama wa klabu ya Simba wanashinikiza aondoke aondoke, ni kama wimbo sasa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Asilimia kubwa ya wanachama inaonyesha hawampendi Murtaza Mangungu.
Sasa hivi.
Yes, mwenyekiti wao.
Sasa hivi.
Na mwenyewe pia alizungumza, timu ikifungwa inakuwa ya Mangungu, lakini timu ikishinda Mangungu yani haonekani, lakini timu ikifungwa ndio inakuwa ya Mangungu. Yes, na wanachama hao wanasema tatizo kubwa, anakuambia hajaifunga Yanga toka we mwenyekiti. Yaani hao wao ndio wanaona mafanikio, lakini hawaoni Mangungu amefika hatua ya fainali. Unanipata vizuri? Kwenye uongozi wake Simba ndio imefika fainali kombe la shirikisho. Na leo sasa kikao cha bodi kilikaliwa kujadili, lakini bodi ilikaa na washauri. Unanipata vizuri eh? Ili wamshauri bwana mwekezaji namna gani wataendelea kupambana kwenye msimu wa mwaka 2025-26, kwa sababu msimu huu kama vile unaisha kwao si mzuri.
Kama vile?
Msimu umeisha na ukwisha vizuri kwa maana hawakupata kombe lolote.
Okay. Okay.
Lakini sasa miongoni mwa ajenda zilizojadiliwa ukiachana na hivyo ni Mangungu. Pia naye Mangungu anaonekana ni kikwazo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutofanya vizuri. Hii imekaje kitaalamu?
Umenitupia kete vibaya sana. Wewe jamaa wewe.
Yeah.
Nataka nikaangwe.
Hii imekaje kitaalamu? Maana Mangungu anapigwa mawe kweli kweli.
Ya hamna, ni kawaida. Unajua sometimes unaweza ukawaelewa mashabiki wa Simba kwa sababu mashabiki wa Simba wao wanamuona Mangungu. Najua ni kuna nafasi za wanachama pamoja na wawekezaji katika klabu ya Simba.
Yes.
Na ndio umekuwa mgawanyiko wa hivi vilabu viwili.
Sawa.
So Simba pamoja na Young hata Young Africans pia wako hivyo. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hata ingetokea kwa Young Africans wangeenda kumkamata Engineer Hersi.
Nakupata vizuri.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ndo mwakilishi wetu sisi. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hata kwa wanashabiki wa Simba it's okay kwenda kumface Mangungu, lakini lazima pia tujiulize maswali. Unajua sisi binadamu kuna muda tunazidisha madhaifu yetu kwa wenzetu. Maana hata yeye Murtaza Mangungu alipouliziwa na moja ya chombo cha habari akasema, hebu wanipe sababu ya mimi kung'atuka kwenye hichi kiti.
Okay.
Wakipatikana sababu ya msingi ya mimi kung'atuka, mimi nitang'atuka.
Sababu washazitoa, umefungwa na Yanga mara zote.
Si unanielewa vizuri?
Kwa nini unaendelea kuwepo na walituahidi kwamba utamfunga Yanga Afrika?
Lakini si ngoja kwanza Cisco. Kwa nini lakini? Hili ni swali kwa mashabiki wa Simba na wanapaswa kuweza kutujibu.
Yeah.
Sawa? Kwa nini wamekuwa na tabia ya timu ikifanya vizuri anayepewa sifa huwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba? Hilo ni swali la kwanza.
Kwa sababu yeye ndo anaotoa fedha za kusajili wachezaji.
Wewe sio shabiki wa Simba, sio sijakuuliza wewe.
Sasa na mimi sinajibu kwa niaba ya wanarunyas kaka.
Si unanielewa? Kwa hiyo yeye ndo tunampa sifa kwamba timu imefanya vizuri.
Yeye ndo anasajili wachezaji.
Sasa wakati ambao timu inafanya vizuri ni wakati ambao wote tunampa kidole cha gumba.
Yes. Yeah.
Sawa, eh? Mwekezaji. Si unanielewa vizuri eh?
Mwekezaji umetisha.
Kipindi timu inafika finali Confederation Cup hamna aliyempongeza Mangungu. Yaani mashabiki wa Simba wote ukiwasikiliza vizuri wakawa wanamuimba tajiri. Si unaniimba, unanisikiza vizuri eh?
Yes. Yeah.
Ya, kila mmoja anamsifia tu tajiri, yani tajiri tajiri. Picha zikawa zinapostiwa, sio tajiri anaota amebeba kombe, sio na vitu kama hivyo. Si unanielewa vizuri eh?
Na kupata vizuri Florence.
Lakini kitendo cha kufungwa tu na Yanga na kukosa kila kitu, mbuzi wa kafara ni Mangungu. Yaani kuna muda hata yeye alizungumza akasema sijui jina langu ni jepesi sana kutamkika sometimes, unajua yani kuna ile unafikiria unaona this is not right. Yaani katika nyakati zote kama hizi mnatakiwa muwe mna kuwepo nyakati zote.
Yeah.
Sio kwamba kwa Mangungu mnakuwa kwenye nyakati ambazo timu iko vibaya ndo mnaenda kwa Mangungu. Si unanielewa?
Yes. Yeah.
Alafu kingine lazima tuelimishane kwamba Mangungu hafanyi kazi peke yake pale Simba.
Ni kweli.
Si unanielewa vizuri sisi?
Na kupata vizuri Florence.
Yani Mangungu, yani sio Mangungu yeye ndo anamkaga asubuhi anasema sasa tukamchukue mchezaji fulani. Si unanielewa? Sasa tukacheze mechi. Si unanielewa?
Yes, nakuelewa.
Sasa tufanye hiki. Yani hamna. Mangungu hafanyi hivyo peke yake. Mangungu ana watu ambao yupo nao mule ndani. Manake Simba inaongozwa na wawekezaji, si ndio? Inaongozwa na wanachama. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Manake hao wote kwa pamoja wapo katika laini moja ya kuiongoza Simba. Sasa ikitokea tatizo, tunaacha upande wa wawekezaji, tunauweka pembeni, tunakuja upande wa wanachama, tunamnyofoa Mangungu, tunamweka mbele, tunaanza kumkaanga. Hamna, is all right.
Du.
Sawa sisi, yani sio sahihi.
Yes.
Yani kama sasa hivi Simba haijafanikiwa kwa chochote ambacho pengine walipanga kuweza kukipata msimu huu, kwa maana labda ya kombe lolote hawajafanikiwa, tunaanza na wawekezaji kwa upande wao walifanya nini?
Yeah.
Hii ni kama postmortem. Sawa?
Yes.
Yani msimu umeenda vibaya kwa upande wenu nyie kama Simba. Sio muda wa kumchukua mtu mmoja kumweka pale mbele, kwani yeye ndo amekuwa anaratibu kila kitu kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho. Ile timu ilivyofika finali ya kuwepo msimu.
Hapana. Na alisema kwani kiongozi ni mimi peke yangu?
Hapana. Si unanielewa? Of course, yani kuna saa unamfikiria mzee wangu Mangungu, unaona huu ni kama sasa hii sio haki.
Yes.
Unajua ni hata kiubinadamu hii sio haki. Kwa sababu huyu mtu aendeshi timu peke yake. Si unanielewa? Yani kwa sababu ni issue ambayo ukiwachukua Simba, bwana, malengo yenu hayajatimia. Wapi mlikwama? Tunakuja upande wa wawekezaji, tunakuja upande wa wanachama, kwa maana viongozi wanaosimamia wanachama, wanaowakilisha wanachama.
Yeah, wapo huko ndo utamkuta Mangungu pia.
Huko ndo utamkuta Mangungu, huko ndo utampata tajiri na wao wengine. Unanielewa?
Yes.
Tunakaa kwa pamoja, tunaanza kuangalia wapi tulikosea. Bwana, huyu fulani huyu tumefanya naye kazi muda mrefu, mimi nashauri huyu tumtoe. Mangungu huwezi ukaenda ukamnyofoa tu pale, yule kachaguliwa, hajapachikwa pale.
Yes. Ndio.
Unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri Florence.
Hey, yani yule kachaguliwa. Yaani leo from nowhere tu kwa sababu umefunga mara 5 mfululizo na Yanga, ndio ndio ukamchomoe Mangungu pale. Kwa hiyo kumbe dabi mngeshinda sasa hivi tusingemsikia Mangungu.
Du.
Yaani dabi inge nini Simba angeshinda dabi tusingemsikia Mangungu.
Wala usingemsikia Mangungu.
Si unanielewa?
Yes.
Lakini kwa sababu mmefungwa dabi tunamgeuza tena Mangungu mbuzi wa kafara.
Kuwa mbuzi wa kafara.
Hapana, haiwezekani.
Du, bana.
Yaani lazima tuwe kama timu. Mimi naamini mimi moja ya kitu ambacho napenda kwenye hizi issue za Simba na Yanga, wana viongozi ambao ni imara. Yaani uwezo ukaongoza klabu kama Simba na Young Africans akili yako ikawa hapana.
Ndogo.
Yaani lazima uwe na akili pana, kwa sababu unaongoza gharika la watu wengi sana.
Yes. Mamilioni ya watu unayaongoza.
Of course wameweka imani pale. Kwa hiyo kwenye au mamilioni ya watu Cisco, kuna ambao hawana elimu, si unanielewa eh?
Yes.
Kuna ambaye hata ukimwambia nini hakuelewi. Kuna ambaye anatakaga kujua tu Simba imeshinda. Simba ikifungwa ukishampa sababu tu ni Mangungu, apokee kitu kingine ndo hicho hicho.
Naye anasema Mangungu
Yaani yeye anasema Mangungu, atamwambia mwenzee ni Mangungu, atamwambia mwenzee ni Mangungu.
na wale wengine wao wako wenye elimu na wako, yani kila shabiki pia yuko huko.
Hapana. Si unanielewa?
Bana, mambo hayo ni mazito kweli kweli.
Yeah.
Florence Senatus anaendelea kueleza hapa, na issue kubwa ni Murtaza Mangungu ambaye anaonekana kuwa Ni kama jumba bovu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Timu inapofungwa yeye ndio mbuzi wa kafara, lakini timu inapopata matokeo timu hiyo sio ya Mangungu bali timu ya mwekezaji. Sasa mambo yamekuwa mazito. Wakati tunaendelea kupiga story na mimi katikati hapa na kukumbusha ya kwamba mimi ni MC mzuri, naitwa MC Cisco, ambaye naweza nikakupatia huduma zote ya picha, video pamoja na music system bora kweli kweli kwenye sherehe yako, lakini naweza pia nikakupatia maids wazuri pamoja na gari kwa ajili ya maharusi, na ukihitaji ukumbini tutafunga TV kwa ajili ya jambo lako linoge, na mambo yote haya yanapatikana kwa gharama nafuu. Hakikisha unanipigia simu kupitia namba yangu ya simu ya 0782055044, ni 0782055044. Nipigie kwa ajili ya kuweka booking yako mapema ili jambo letu liweze kuwa jambo kweli kweli. Sasa ndugu yangu Florence Renatus, ukisikia inayoendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, watu hawajui, lakini wanaweza hata kumuomba msamaha Murtaza Mangungu ambaye wanamuona kama yeye ndio afanye kazi, lakini kwa sababu wana Simba ndio wameamua iwe hivyo na kwa wingi ndio wanataka Mangungu aondoke.
Of course. Yeah.
Ukizungumza sana unaonekana kama wewe ni chawa wa mtu, unanipata vizuri eh? Kwa sababu hii ni timu yao, pia wana haki ya kuzungumza chochote, tuache na msimamo wao. Lakini taarifa na tunatoa kama taarifa, Mangungu hana maamuzi. Mi baada ya kufuatilia, Mangungu hana maamuzi ya mwisho ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ila yeye anatumika kama mbuzi wa kafara, na mambo mengi unayoona anakwenda long ni upande huu ambao wao wanauamini ndio unafanya hiyo mambo yawe hivyo.
Okay.
Unanipata vizuri eh? Lakini Mangungu sababu ameshakuwa mbuzi wa kafara, na ndio maana inakuwa hivyo.
Hivyo.
Unanipata vizuri eh?
Nakuelewa.
Tafsiri sahihi ni kwamba yani kuna mambo ambayo yanaendelea ila Mangungu hajayaongea. Siku akija kuyaongea watamuomba msamaha, na inaweza ikatokea labda akaondoka hata bila kuyazungumza, lakini wanaomdharau na kumkashfu, kumtukana kisa Simba Mangungu na kumwona Simba ndiyo yeye anaifanya ifeli bana, wakijua ukweli kwamba Mangungu kuna vitu uko navyo sio sawa.
Watamuomba msamaha. Sure.
Mimi nadhani hivyo, sijajua wewe unamalizaje hapo.
Of course, unajua Simba wamekuwa na nyakati nzuri msimu huu, lakini pia wamekuwa na nyakati ambazo sio nzuri.
Okay.
Na moja ya nyakati ambazo sio nzuri msimu huu ni kumaliza msimu bila kitu chochote. It's okay kwa timu changa kama Simba.
Yeah.
Mfano ukimuuliza kocha Fadlu anajutia kwa hilo kwamba kumaliza msimu bila kitu chochote kwa kocha Fadlu.
Kwa timu
Si unanielewa?
ulisema kwa timu changa.
Of course Simba si timu bado inajitengeneza, ina vijana ambao ni wachanga. Si unanielewa vizuri? Au utakuwa umenielewa tofauti wewe? Nimesema hivi, Simba ina vijana ambao wana damu changa. Hiyo ndio ilikuwa mantiki yangu.
Okay.
Si unanielewa?
Lakini ukisema Simba ni timu changa, haiwezi kuwa sawa.
Asante kwa kunani. Okay.
Sawa.
Ni timu ambayo vijana wake wana damu changa. Si unanielewa vizuri?
Changa, okay.
It means ni kama wanakuwa matured katika soka.
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Sawa.
Hata leo ukimuuliza kocha Fadlu anajutia kuondoka msimu mzima bila kitu chochote. Yes, anaweza akajutia kama kocha, lakini kuna kitu ambacho wanapaswa kuweza kujivunia. Si unanielewa vizuri?
Okay. Nakupata vizuri.
Yaani utakuwa ni ujinga wa hali ya juu leo Simba hamna chochote ambacho wanajivunia. Eti sasa hivi wapo wanakaa wanaanza kutafutana nani mchawi aliyesababisha sisi kukosa kombe msimu huu. Si unanielewa?
Yeah, yes.
Yaani lazima tu Simba aelewe ya kwamba msimu huu kakosa kombe mbele ya timu ambayo ni bora. Si unanielewa? Yaani Yanga mfungi Yanga, yani I don't know, ngoja niwasaidie mashabiki wa Simba. Niwape tu elimu, sawa? Yanga mfungi Simba eti kwa sababu Simba ana uongozi mbaya. Yanga anamfunga Simba kwa sababu Yanga ana timu bora kumzidi nani?
Kulimzidi Simba.
Yaani hiyo ni point wanatakiwa wapigie mstari. Yaani Yanga kukufunga mara 4 mara 5 mfululizo sio kwa sababu Mangungu yuko sio madarakani. Sio unanielewa vizuri? Ni kwa sababu Yanga ana timu bora kukuzidi wewe, ndio maana anakufunga mara 5 mfululizo.
Yeah.
Na usipotengeneza timu tena msimu ujao atakufunga tena, alafu ende kusema Mangungu aondoke. Sio unanielewa vizuri? Yaani kwa sasa hivi tengeneza timu.
Ya
Timu ya kuja kutafuta kushindana kutafuta makombe. Timu pia ya kuja kushindana na Young Africans. Sawa?
nakupata vizuri, yes.
Yes, unanielewa vizuri?
Yeah.
Achaneni kutafutana uchawi katika jambo ambalo lojiki yake inaeleweka kabisa.
No.
Kwamba sababu ya Mangungu ukiangalia vizuri, sababu ya Mangungu yani kuwekwa vikangoni kama hivi mara nyingi tu, kipigo tu baada ya Yanga huwa ni tatizo. Yaani akishafungwa tu baada ya Yanga, kishafungwa na Yanga tayari ni tatizo.
Yani Mangungu mbaya, Mangungu mbaya, Mangungu mbaya. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Sasa Yanga hakufungi eti kwa sababu wewe una uongozi mbaya kwenye timu, hamna. Yanga anakufunga kwa sababu Yanga ana wachezaji bora kukuzidi wewe. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Maana yake ni kwamba waambie viongozi wako, sababu Mangungu hata kama wewe utaendelea kuwa na hivi jinsi ulivyo kila siku nalialia, Mangungu hawezi kuvaa pensi aingie uwanjani acheze.
Ni kweli.
Si unanielewa? Yaani lazima wewe kama mwanachama waambie viongozi, hawa watu wanatufunga kwa sababu wana timu nzuri.
Yeah.
Si unanielewa?
Na sisi tutengeneze timu nzuri ya kupambana nao.
Na sisi tunapaswa tutengeneze timu nzuri. Mangungu wewe, yani kwa sasa hivi unatakiwa useme Mangungu wewe ni mwenyekiti wetu, unatusikiliza sisi wanachama. Kama ambavyo Hersi alikuwa anawasikiliza wanachama wa Yanga hawachezi. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwamba hawa watu wanatufunga kwa sababu wana timu nzuri. Tunaomba cha kufanya, nendeni mkatafute wachezaji wazuri wa kuja kushindana na hawa watu.
Okay.
Sio muda wa kusema Mangungu atoke. Si unanielewa vizuri Cisco?
Na kupata vizuri
Hata kiongozi mwingine akija hujatengeneza timu nzuri utafungwa tu. Labda kama kiongozi utamchukua anaingia anacheza uwanjani na ana uwezo wa kucheza uwanjani na asionekane sababu sio na uwezo wa kukabwa.
uwanjani.
Si unanielewa?
Yes.
Hii ni elimu tunapeana kwa sababu umefungwa mara ngapi?
Yeah.
Mara tano, si mfululizo.
Yeah.
Hiyo ndio sababu mimi naelewa inawaumiza sana wana Simba.
Okay.
Kuna muda kukosa kombe wanaweza wakasema it's okay. Lakini kufunga mara tano mfululizo ni jambo linalowaumiza. Wanarudisha mawe, wanasema kwa Mangungu. Mangungu achezi uwanjani.
Yeah, ni kweli.
Si unanielewa vizuri?
Ni kweli.
Yeye yani Mangungu yeye anahusika kwenye kuitengeneza hiyo timu mlionayo pale. Sawa?
Yeah.
Sasa kama timu imefungwa, kwa nini alaumiwe Mangungu peke yake? Kwani Mangungu ndo anashiriki peke yake kwenye kutafuta wachezaji waliocheza huko uwanjani?
Hapana.
Jibu ni hapana. Si unanielewa vizuri Cisco?
Yeah.
Manake kuna timu ya watu wengi sana wanaofanya kazi na Mangungu, ukijumlisha upande wa mwekezaji pamoja na upande wa wanachama, wote wanafanya kazi kwa pamoja kutengeneza timu.
Na Mangungu.
Msimu huu imeshindikana, waambieni viongozi wenu nini sasa mnataka, muangalie msimu ujao mnarekebisha wapi, tengenezeni timu nzuri ya kuja kumfunga Yanga. Sawa? Sio masuala ya Mangungu Mangungu.
Yes.
Hata leo Mangungu akisema na step down, narudia tena Cisco, akaingia mwenyekiti mwingine, yule mwenyekiti haji kucheza. Hawezi kuvaa pensi yule mwenyekiti atakayekuja kuingia mpya aje acheze akabani na nani sijui na Pacome sijui na watu gani, hamna.
Nakuelewa.
Na yeye akiingia atataka aende akatengeneze timu ya kuja kushindana na Young Africans.
Na Yanga.
Uchawi upo kwenye kutengeneza timu nzuri ya kushindana na Young Africans. Hamna kitu kingine. Acheni kugombania vitu ambavyo havieleweki.
Mimi nikushukuru sana.
Tukiongea sana tutaharibu.
Bwana Florence Renatus amezungumza hivyo. Kama umemwelewa basi unaweza pia ku drop comment yako hapo chini. Mimi naitwa Cisco na MC wa kimataifa. Unaweza kunipigia kupitia 0782055044. Lakini hapa usiniulize masuala ya usajili wala mambo ya kimichezo. Hapa ni kama unataka utangaze biashara yako au kama unataka huduma ya MC. Nafikiri maelezo yameeleweka na kunyoka vizuri. Nyuma ya kamera yuko Paco Mnyama. Kwa heri.